Nikwambie what happened, nikwambie tofauti ya kinyozi na barber shop. Kinyozi hata unaweza nyongwa na waya, zinakuwaga na waya fulani zimefungwa na sellotape. Waya unapitishiwa hiyo ni kinyozi.
Hiyo ndio maana nakuwa na maalama hapa.
Usikuwa hivyo, hiyo ni kinyozi. Barber shop iko na kakinyozi kale kale kakuchajiwa.
Aha. Aha. Baba.
Hiyo ni barber shop.
Baba.
Kinyozi mzee, kinyozi huo jamaa akishamaliza kukunyoa kuna mahali wanawekaga maji na kahita. Unaona kale kakoi?
Ah, eh.
Akiweka mikono hapo mpaka unaona anachomeka mikono.
Anakurushia ngori.
Hiyo ni kinyozi, unashangaa buda hiyo maji inakuja kwa kichwa yangu.
Eh.
Barber shop unatafuta, unapatana na mrembo, anakukanda vizuri.
Ah, mimi naendaga barber shop. Nilikuwa nataka kusema mimi naendaga barber shop.
Barber shop kinyozi inakuwaga tu na tu radio fulani tunachezaga kameme, classic.
Yes.
Barber shop iko na ngoma imetulia, imerelax.
Kinyozi inacheza reggae.
Reggae, alafu kinyozi zinakuwaga na wale wasema fans wenye wanakuwaga na maoni. Wanakuwaga hapo, umeona Ruto?
Mm.
Hapo hapo hivi. Umeona baba?
Ni kama wase wa nduthi.
Aya. Alafu kuna wale wenyewe wanaingia into sports, alafu hawana idea, ni wale wa kubet.
Lakini wacha nikushow kitu moja. Difference ya kinyozi na barber shop, kinyozi iko na menu kubwa kushinda barber shop.
Alafu kinyozi wanakuwaga wameandika hapo ndevu, cut, sijui.
Unawekewa hapo ama uwekewa hapo hairstyles fulani hapo.
Alafu wako na hairstyle kinyozi inakuwaga na,
Kuna best yangu anaitwa Denho.
lakini mimi sitaenda kwa hiyo kinyozi by the way. Wadau nilienda kinyozi fulani.
Alienda akamuonesha hivi, akasema anataka hii style.
Lakini by the way, mbona kinyozi zinakuwaga na hizo style? Si mimi niende nikuambie nataka uninyoe hivi uninyoe hivyo. Mbona nikuonyeshe ma styles hapo?
Huyo jamaa, wacha nikushow. Alienda akaoneshana
Wadau.
akaoneshana Mbappe, alafu akanyolewa Hojlund.
Wadau nilienda kinyozi fulani. Mimi nimemuexplainia vizuri. Sasa hiyo ndo siku nilijua pia nitakuwa naenda barber shops. Nimeenda kinyozi fulani hivi, nimekaa hivi. Kwanza nikaona maji iko pale mzee inachemuka. Huyu jamani ile coil, alafu hiyo coil inakuwa imerust already.
Ameweka ile coil imerust.
Kamwambia uninyoe hivi. Bwana ameninyoa huku kila kitu hapa, alafu ikabidi tu na wewe ni fala sana. Hii jamaa, huyo jamaa ni fala sana. Wewe unacheka, hii jamaa inacheka ati mpaka.
Mimi nilikuwa comedy show. Unajua hapo mngeenda auditions Churchill na hiyo kinyozi yenu. Saizi ungekuwa una struggle kufanya podcast, ungekuwa celeb.